Tunapozungumza leo, mfumo wa uchumi na fedha duniani unategemea sana mambo makubwa mengi, lakini matatu ya msingi. Kwanza, lazima tupate watu ambao wanafanya kazi kwa bidii na maarifa, wenye uwezo wa kuongeza tija na wawe tayari kuweka akiba na kuwekeza. Uchumi wa leo unategemea sana hilo. Lazima tuwe na watu ambao wanaweza kuweka akiba lakini wakawekeza. Lazima watu wafanye kazi kwa bidii na maarifa. Hii ni muhimu duniani kote. Lakini lazima tuwe na nchi ambayo ina kampuni zenye uwezo wa kuzalisha na kutoa huduma kwa faida, na hivyo kuvutia watu kuja kununua hisa na kukopesheka. Hapa Katavi tukiwa na makampuni yanayoweza kufanya uzalishaji na biashara yakaonyesha kwamba yanaweza yakapata faida, hiyo maana yake tunaweza kuvutia, lakini muhimu zaidi tunaweza mkakopesheka. Haya mabenki ambayo mheshimiwa anajaribu kuyaleta hapa kama TADB, ili ya kukopesha lazima yafanye muhimu sana, yaone kwamba mnaweza mkakopesheka. Hilo ni jambo muhimu kabisa. Lakini la tatu ni swala la kuaminiana duniani hapa kwa sasa. Ili uchumi uweze kuendelea lazima tuaminiane, na nitazungumza zaidi baadaye umuhimu wa kuaminiana katika swala zima la muktadha wa uwekezaji. Na wakati mwingine tukizungumzia uwekezaji, watu wengi wanaona kama ni jambo kubwa hivi zito, linahitaji wageni. Lakini kwa kweli uwekezaji tunazungumzia tu hatua yote ambayo utachukua wewe kama mtu binafsi au kama kampuni kuweka mtaji kwa lengo la kufanya biashara na hatimaye ipate faida. Kwa hiyo hatua yoyote ambayo utaichukua ukawa na mtaji wako ukauweka sehemu, mtaji huo ili ufanye biashara upate faida, umeshafanya uwekezaji. Sio kuacha hela benki. Kama ni benki, labda kama umeweka kwenye ile kupata ile ya kupata riba kila mwezi, lakini kama ni akiba tu ya kawaida, hiyo sio uwekezaji. Lakini kama unakwenda unanunua hisa, umeshafanya uwekezaji. Au ukaenda ukanunua dhamana au hati fungani, hiyo maana yake umefanya uwekezaji maadamu inakupa faida.